Thĩinĩ wa ibuku rĩtheru rĩa Ngai. Bwana pia sifa.
Amen.
Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩtheru rĩa Ngai, Bwana pia sifa.
Amen.
Aha. Thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 8 mũraini wa 4. Ndĩrenda tũthome kwa ihenya mũno. Siku ya leo nataka tutafakari mambo mawili matatu kwenye hiyo Biblia. Bwana pia sifa. Haleluya.
Amen.
Ya, nataka tutafakari jambo linapoitwa kutoa zaka. Haleluya. Umuhimu wa sadaka. Bwana pia sifa. Na maana ya sadaka. Bwana pia sifa. Biblia yasema nini? Na nisome. Matthew 8. Matthew 8. Bwana pia sifa. Ya, Matthew chapter 8 verse 4. Ama tuanzie verse 2. Amen. Wacha tuanzie verse 2 ili tufike verse 4. Amen. Matthew 8 verse 2 up to verse 4. Biblia yasema hivi. Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma akamshujudia na kusema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamuuza na kusema, nataka, takasika. Mara huyo mtu akapona ukoma wake. Verse 4 ndio mwisho. Kisha Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na kutolea sadaka iliyoamriwa na Mose kwa kuthibitisha kwamba umepona. Bwana na pia sifa. Amen. Hili ni neno la Mungu. Bwana pia sifa. Na ni neno asubuhi ya leo tunafundishwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, tunafundishwa jambo moja. Amen. Tunafundishwa jambo linapoitwa kutoa dhabihu. Bwana pia sifa. Unajua wakati mwingine tunapoona jambo nasi tunalichukua kwa njia ya kawaida. Bwana pia sifa. Lakini maandiko yasema nini? Bwana pia sifa. Wakati yule mtu aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma aliyemwendea Yesu, Bwana pia sifa, alimwambia jambo moja. Amen. Yesu, ukipenda niponye. Yesu akamwambia nimependa, takasika. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alipokwisha kutakasika, Yesu akamwambia, sitaki ukaongea hadithi nyingi na watu. Amen. Bwana pia sifa. Bali nenda ukatafute kuhani. Bwana pia sifa. Na utoe kile kilipoamrishwa na mtumishi wangu Mose, kiwe kinatolewa kwa ajili ya utakaso. Bwana pia sifa. Amen. Nataka kusema nini siku ya leo? Yaani kuna umuhimu wa kutoa fungu ni kwa ajili ya mjisha. Amen. Huyu mtu alikuwa anahitaji kuponywa. Bwana pia sifa. Na hii fungu aliyotoa ni fungu la shukrani. Amen. Na kweli hii fungu la shukrani wakati mwingine sisi Wakristiano tunalichukua kwa njia rahisi. Bwana pia sifa. Amen. Yawezekana kuna jambo limekukuta kwa ghafla, na kwa pale ulipokuwa unamuita Mungu, Bwana pia sifa, ama umuite Mungu, umwambie oi Jesus, amen, tuokoe katika hii dhiki. Amen. Atakapokwisha kumuokoa, amen, katika ile jambo itakubidi, amen, wewe uliomuita kwa kinywa chako na akadhibita ama akadhibitisha, Bwana pia sifa, yale makali yaliyokuwa yamekuzunguka, Bwana pia sifa, amen, inastahimili hapo hapo. Halo, utafute fungu na uende kwa kuhani, Bwana pia sifa, utoe fungu la shukrani. Haleluya. Bwana imeliwe. Yawezekana mlikuwa mnatembea na gari, ulikuwa umebebwa na pikipiki ikaanza kuyumbayumba. Amen. Nawe ukamlilia Yesu automatically. Amen. Maana tayari umeona maafa katika mbele zako. Haleluya. Umuite Jesus. Amen. Ama oh my God. Haleluya. Naye ateremke aachilie muujiza katika lile jambo. Haleluya. Biblia yasema ya nini? Inatuhimiza usikuwe na kushinda ukiambia watu. Tulikuwa karibu tuanguke na gari, Lakini tulipomwita Baba, Baba akajidhihirisha. Bwana asifiwe. Hiyo kwa Mungu haileti shangwe. Bwana asifiwe. Na pia kwa Bwana hata haina msingi wala hata haina ule tunasemanga msemo ambapo ni wa kiajabu. Amen. Bali unahimizwa nini? Nenda ukatafute kuhani. Bwana asifiwe. Na usiende mikono mitupu. Bwana asifiwe. Wakati huyu alipoponywa ukoma, aliambiwa nenda ukatafute kuhani na ubebe fungu iliyoamrishwa na Musa. Hiyo ni aina gani? Amen. Bwana asifiwe. Itabidi ukuje tuongee sana. Bwana asifiwe. Ili tujue ilikuwa aina ipi. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kweli wakati Yesu anaoponya watu, akiona kweli haujakuwa na ile moyo wa kurudisha shukrani, kweli Roho wa Mungu hukasirika. Hebu tuulizane hivyo. Bwana asifiwe. Na kwa maana hatutaki tuambiane ndio ama la, wacha tuangalie katika maandiko. Bwana asifiwe. Fungua kwenye Biblia yako. Amen. Katika Luka 17. Kwa upesi. Luka 17 ili tuangalie wakati Mungu anaotutendea muujiza na anatarajia katika ule muujiza apate shukrani zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kweli yeye ahukasirika tunapokosa kupeleka kile kinapohitajika. Amen. Bwana asifiwe. 14 nasema hivi, 14. Luka 17 mstari wake wa 14 wasema hivi. Alipoona akawaambia, nendeni mkajionyeshe. Wacha tusome kutoka 12. Alipokuwa anaingia katika jiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu Mwalimu, tuonee huruma. 14. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. 15. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mwenyezi Mungu kwa sauti kubwa. 16. Akajitupa chini mbele ya miguuni ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, hebu sikiliza, je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Hiyo ni sauti. Swali, wako wapi? Bwana asifiwe. Ime ati tena kulikuwa na wengine 10 wakamuona Yesu. Bwana asifiwe. Wakamwambia, twakusihi, twakusihi, achilia uponyaji, tuonee neema. Amen. Na utuonee huruma angalau tupokee uponyaji. Amen. Yesu akawaambia, nendeni. Bwana asifiwe. Mkajidhihirishe kwa makuhani. Amen. Ukweli ni kwamba walipoambiwa nendeni, pale pale hakukutendeka muujiza automatically. Amen. Lakini wakiwa katika njiani wakielekea kwa makuhani. Amen. Biblia inasema ya kwamba muujiza ukatendeka. Haleluya. Wakatakasika mmoja wao na hakukuwa Mwisraeli. Amen. Hakukuwa wa kabila ya Kristo. Akaangalia akaona kweli amekwisha pokea kutakasika. Yeye akarudi mbio mpaka mahali alipokuwa amemwacha Kristo, akapiga magoti. Lakini kuna jambo moja Yesu aliuliza, si wote 10 wameponywa? Kwani wale wengine, Bwana asifiwe, wameenda wapi? Amen. Kwa hivyo wakati tunapotendewa muujiza wa ishara, Bwana asifiwe. Amen. Wakati tunaofanyiwa jambo linapotubidi tushukuru. Amen. Tunaokosa kushukuru Roho wa Mungu aliyefanya ile kazi, Bwana asifiwe. Amen. Kusema ukweli, hukasirika sana, ni kwa ajili yetu. Ni kweli ama sio kweli? Fungua Biblia yako Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wa 25. Nataka tuende upesi upesi ili tutoke katika hii jambo la fungu la shukurani tuingie katika jambo la fungu lingine. Amen. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili 32 kuanzia mstari wa 25, tusikie Biblia sema nini. Mimi niko pale na nitasoma. Haleluya. Nitasoma. Lakini Hezekia hakumtolea Mwenyezi Mungu shukurani kwa hayo yote aliyotendewa, kwa kuwa moyo wake ulikuwa umejawa majivuno. Hii ilisababisha kutambika kwa Yuda na Yerusalemu. Wakati Mungu anaotendea mtu ishara la kushukuru, haleluya, anaokataa yani kutoa mapato yanapoambatana na ile jambo amefanyiwa. Kile atakaposababisha, atasababisha familia yake kutaabika, atasababisha hata kazi anayofanya kwa mikono yake kutaabika. Haleluya. Atasababisha hata afya yake nzuri kutaabika. Haleluya. Kwa nini tunahimizwa tutoe fungu la shukurani? Aha, Zaburi 50. Zaburi 50. Nataka ili tuondoke hiyo katika jambo la shukurani, tuingie katika fungu lingine kwa upesi sana, nao tulitafakari ili tuone umuhimu. Bwana biasiwa wa kutoa hii fungu. Bwana biasiwa, na ili tutofautishe kwa nini tunaotoa fungu hizi, fungu zote. Hakuna yote atoa fungu hizi zote kwa ajili ya uzima wa milele, lakini tunatoa kwa ajili ya huu mwili tunaobeba kila wakati. Haleluya. Amen. Hebu soma kwenye kitabu Zaburi 50 mstari wa 10 wako wa 14. Inasema hivi: shukurani iwe ndio dhabihu yako kwa Mungu. Shukurani iwe ndio dhabihu yako kwa Mungu. Mtimizie Mungu aliye juu ahadi zako. 15. Uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu yoyote ana mazoeo wakati anaofanyiwa jambo na Mungu la muujiza, hata ikawa likionekana ni kidogo sana, na ana ule moyo wa mazoeo, Bwana asifiwe, ya kutoa fungu la shukurani. Biblia sema nini? Ameruhusiwa ati uniita wakati wa taabu, nami nitakuokoa. Kwa hivyo wakati utakapomwita Mungu wakati wa taabu, atajidhihirisha na atakuokoa. Haleluya! Hiyo ndio umuhimu wa mtu anaojifundisha kutoa fungu la shukurani. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine, wacha nikwambie, wakati wa fungu la shukurani, ikawa ni magonjwa ulikuwa unaombea upate uponyaji. Amen. Inakuwaga na ile utaratibu wa matoleo utakapotoa. Bwana asifiwe. Na sana sana kwa wale waliokuwa na hekima na maarifa, wakati uliokuwa unabishana na magonjwa, ni moyo wako uliokuwa unafurutiano. Amen. Kuna mafurutano yaliyokuwa kati yako na mauti. Amen. Na wakati mwingine, wacha nimpe siri. Yawezekana usikie kuna mtu alikuwa na mifugo mingi sana, kwa ghafla idha ni kuku, akakuta kuna kuku wachache wamekufa na hawajagojeka. Amen. Akisema sana katika mambo ya kiroho, kuna mtu aliyekuwa anataka akufe katika ile familia. Amen. Lakini kwa baadhi yule mtu aangamie, kuku likakamatwa. Bwana asifiwe. Likatolewa moyo ili lisimamie moyo wa ule mtu. Bwana asifiwe. Na kusema ukweli, japo kwa sisi tunashikamanisha mambo ya utakaso, kutakasika kwa sababu ya dhambi ili tupate uzima wa milele, tunayeunganisha na mambo ya huu mwili ya kuishi huku ulimwenguni. Amen. Kweli ukikufa katika magonjwa na wewe ni mwamini ama ni mwamini, unamwamini Kristo, utaenda mbinguni. Lakini umenyimwa nafasi ya kuishi ulimwenguni, angalau ulee watoto, angalau ufanye mambo yako, na angalau uishi mpaka uchoke Kuishi katika ulimwenguni. Haleluya. Amen. Lakini ni kwamba hata ukikufa, haleluya, katika magonjwa, ukweli ni kwamba hakika ni kweli, ikawa ulikuwa umeshikamana na Kristo, lazima utaurithi ufalme wa Bwana. Amen. Haleluya. Na tuingie katika jambo lingine. Hii jambo ni pana sana, ni pana. Amen. Ndipo sasa nikakwambia ikawa unaona kuna magonjwa yamekulalia sana na unahitaji muujiza ufanyike ili uponyaji upatikane. Amen. Wakati mwingine watu hutoa mnyama aina fulani ili uondolewe kwa ajili yake, yeye apate kuwa na ile afya nzuri na apate kuishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini akikufa kweli ataenda mbinguni, lakini maisha yake tayari yamepungua kukaa katika hapa ulimwenguni. Amen. Fungu la 10 ni la nini? Hebu tufungue kwenye kitabu cha Bwana Malaki 3. Amen. Haraka haraka ili nikusomee kwa haraka haraka, alafu hiyo jambo liwe nzuri na liwe hivyo. Amen. Malaki 3 kuanzia mstari wake wa 10. Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 nasema hivi. Nataka kusoma kwa haraka haraka ili tuingie katika jambo lingine. Leteni ghalani mwangu zaka zote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu, nijaribuni namna hiyo, na nanyi mtaona kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririsha baraka tele. Baraka tele. 11. Wadudu waharibu nitawakemea, wasiyaharibu tena mazao yenu. Mizabibu yenu masaba haitacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu na wa majeshi nimesema. Bwana asifiwe. Ukweli ni kwamba tunapotoa fungu la 10, Biblia inasema ya kwamba Mungu atafukusha mambo kadha kwa kadha katika maisha mwetu. Bwana asifiwe. Amen. Na ukweli hata usipotoa, Bwana asifiwe, ukiona sio jambo zuri kutoa fungu la 10. Amen. Na uwe Mkristiano, Bwana asifiwe, ukweli hakuna mabishano na hautakosa kuurithi ufalme wa Bwana. Amen. Bali kuna mambo utakapoyatafuta na hata ukiyapata yatakuwa kilio na yatakuwa kama tunasema nini, maombolezi kwako. Amen. Maana kuna vita itakayokuwa juu ya yale mambo. Haleluya. Ukipata manyumba na utoangi fungu la 10, hiyo nyumba zitakuwa kilio kwako. Ukipata magari na utoangi fungu la 10, hiyo magari itakuwa kilio kwako. Bwana asifiwe. Ukipata mashamba na utoangi fungu la 10, hayo mashamba yatakuwa kilio kwako. Amen. Haleluya. Na ndipo sasa nikakwambia kutoa hii zaka tunapotoaga, hakuna yoyote anayotoaga ili apate uzima wa milele. Amen. Maana kuna tofauti ya uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuamini na kuamini Kristo. Hayo mengine tunatoa kwa ajili ya mapato tunayoyahitaji kwa ajili ya huu mwili tulio nayo. Haleluya. Uzima wa milele tunaohitaji ni kwa ajili ya ule mwili wa kule ndani. Amen. Maana huu mwili tulio nayo hautarithi ufalme wa milele. Amen. Bali mwili tulio nayo utarithi magari, utarithi mashamba, utarithi watoto. Haleluya. Utarithi maploti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiposa tunatoanga hizi zaka ama hizi sadaka zote. Haleluya. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Haraka haraka. Wakorintho wa pili mlango wa 9. Mlango wa 9 mstari wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 inasema hivi. Nitasoma kwa haraka haraka. Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadri anavyoamua kwa moyo, na wala si kwa husuni au kwa kulazimishwa. Maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Mungu anaweza kuwapeni nyingi zaidi ya yale mnayo yahitaji, mpate daima Kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hiyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Haleluya, haleluya. Ya unaambiwa utoapo kidogo, hakika ni kwamba hausitarajie nyingi, ime bali jinsi unavyotoa. Haleluya, na sio kwa moyo wa kulazimishwa, bali ni kwa moyo wa hiari. Haleluya, amen. Hiyo ni fungu la 10, ni pana sana, lina upana zaidi. Amen. Hebu tutafakari tena jambo lingine la kutufungulia baraka zetu. Amen. Ni jambo inaitwa mafuno ya kasi ya mlo wa kwanza. Ezekieli. Amen. Ezekieli 44. Nafikiri mko pale nyote. Ezekieli. Ezekieli. Amen. 44. Nataka tutembee haraka haraka ili tutamatize habari njema ya siku ya leo. Ezekieli 44. Amen. Ili tutafakari watu wa Bwana. Ezekieli 44 mstari wa 30. Mstari wa 30 unasema hivi. Nimefika pale. Vitu vyote vilivyo bora vya malipuko yenu, vya matoleo yenu ya kila aina vitakuwa vya matoleo yenu ya kila aina vitakuwa kwa ajili ya makuhani. Tena mtawapa sehemu ya kwanza ya unga wenu ili mlete baraka juu ya nyumba zenu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ukiona nyumba lina msosano zaidi, kuna mafurutano zaidi, hakuna maelewano hiyo nyumba. Haleluya. Mtu ameamua nini? Ukilima kilimo cha kwanza usiguse chochote, it is 100%. Amen. Wajua fungu la 10 it is a 10%. Bwana asifiwe. Lakini hii fungu limewekwa kwa sababu hii nyumba kumekuwa na mafurutano, hii nyumba kumekuwa na magomvi, hii nyumba tumelemewa na pombe, hakuna amani juu ya kulewa. Bwana asifiwe. Amen. Uhakikishe ya kwamba kazi unaofanya, amen, ikiwa umeajiriwa, ule mshahara utakapolipwa hiyo siku, ukilipwa 500, haleluya, usiutumie hata shilingi. Amen. Upeleke vile ulivyo. Bwana asifiwe. Ukiajiriwa kwa mwezi mzima, amen, ulipwe 50,000, 100,000, na kwa nyumba lako kuna masosano, hakueleweki, hamuelewani, ile uchukue huo mshahara wote upelekee kuhani. Inasemekana malipuko yenyu yote ya muhula wako. Bwana asifiwe. Ikiwa siku ya leo, yani kuna biashara unayofanya, na kuwa siku ya Monday uambie Mungu, siku ya Monday chochote nitakapokusanya zitagusa. Bwana asifiwe. Hiyo faida yangu yote nitaileta katika nyumba lako, maana kuna masosano ime yanaposababisha boma langu, yanapoyumbayumbisha ndoa langu. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni lipi ili tusikanishe hiyo jambo tumalishe? Amen. Amen. Haleluya. Inasemanga ni Kumbukumbu la Torati 26, ya Kumbukumbu la Torati 26. Automatically kimbia sana ili tufunge, na ni mengi sana bado hatujamalizia hapo, lakini kwa sababu ya muda na masaa. Amen. Endelea pale Kumbukumbu la Torati 26 mstari wake ni wa 10. Tusikie vile Biblia itakayotuambia nasi tutabarikiwa. Amen. Kumbukumbu la Sheria la Torati 26 kuanzia 10 inasema hivi, na nitasoma 10 ya. Na sasa ninamletea Mwenyezi Mungu malipuko ya mazao ya nchi ambayo imenipa. Kisha utaweka kikapu chini mbele ya Mwenyezi Mungu Mungu wako na kuabudu mbele yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. 11. Nawe utafurahia Mema yote ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wako amekujalia wewe na jamaa yako, nao watafurahia pamoja nawe. Sio mimi nimesema. Amen. Ya mazao yako ya kwanza yote uweke kwa kikapu, uyalete katika madhabahuni, uyaweke chini ya makuhani. Bwana apewe sifa. Alafu unaoweka uabudu pale. Bwana apewe sifa. Sasa nawe uende. Haleluya. Lakini Biblia inasema nini? Mwenyezi Mungu atakusaidia. Bwana apewe sifa. Yaani kuyafurahia. Haleluya. Amen. Mazao yako yote, na sio wewe peke yako, utayafurahia pamoja na familia yako. Amen. Kuna mengine mengi, kuna fungu tunaposemanga ni fungu la hiari la kujipendea. Hiyo leo hatujaizungumzia. Kuna fungu lingine tunasemanga ni fungu la kubukubu, la kuitoa kwa Bwana ili kuwe na kubukubu. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine unaweza omba jambo uone bado linakwama, lina kule ule mwendo wa kinyonga. Bwana asifiwe. Kuna hali ya kubukubu. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo pia hatujaizungumzia. Tumezungumzia hayo kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Utakapoyapokea na kuyasikia, Mungu na akubariki. Amen. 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 Barikiweni sana.